Rais wa China Xi Jinping yupo katika ziara ya siku 6 ya bara la Ulaya ambapo aliwasili kwa mara ya kwanza Jumapili Ufaransa na kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron. Sasa hii hapa ni ziara yake ya kwanza katika kipindi cha miaka 5. Ziara yake ya mwisho ilikuwa ni Italia ambayo ilikuwa ni mwaka 2019 na ambako alikaribishwa kwa wanasema ni lavish welcome. Sasa ndio hivyo, ziara yake hii atatembelea katika nchi mbalimbali. Nini ambacho kinazungumzwa zaidi? Of course, masuala ya Urusi na namna ambavyo inashirikiana nayo na namna ambavyo kumekuwepo na mzozo wa kibiashara kati ya nchi za Ulaya na vile vile Marekani dhidi ya China. Mengi yanazungumza zaidi. Sasa yuko hapa Ali Masubi ambaye anatufafanulia ziara hiyo ya Xi Jinping na anaokutana nao, nchi anazokwenda, lakini na mengi zaidi yanayozungumzwa.
Baada ya muda mrefu sana, takriban miaka 5 ya rais wa China Xi Jinping kutokusafiri tangu ilivyoanza COVID, akawa hajasafiri kwenda nchi za Ulaya. Alisafiri ndiyo, kama mwaka mmoja uliopita alienda Urusi, lakini hakuwa kaenda nchi za Ulaya na kukawa kumefuatia misuguano kadhaa kadhaa kati ya China na nchi za Umoja wa Ulaya, yani nchi za Ulaya, ambayo ilipelekea mpaka wakafikia hatua ya kuwekeana baadhi ya vikwazo, yani vita vile vya kibiashara. Sasa kwa mara ya kwanza tumeona China chini ya rais wake Xi Jinping wametoka Jumatatu hii ya tarehe 6 kwa ziara ya siku 6 kwa hizi nchi za Ulaya, ambayo ziara hii imeanzia Ufaransa inaenda Hungary, lakini itamalizikia pale Serbia. Baada ya hapo atakuwa kaishamaliza, atarudi China. Ni ziara ya kikazi. Lakini hii ziara kwa nini imeongelewa sana au imeangaliwa sana? Imeongelewa sana na kufuatiliwa sana na wachambuzi, wadadisi mbalimbali wa kisiasa kwa sababu moja. Kwanza, imekuja katika kipindi ambacho Uchina ina mvutano sana na nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini pia tumeona kwamba imekuja katika kipindi ambacho Ulaya wana matatizo ya kiuchumi kwa upande wao, wana matatizo ya kiuchumi na Uchina ni moja ya suluhisho la matatizo yao ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya sababu, lakini kubwa zikiwa kwanza, kuna China ni soko la bidhaa, wana population pale, ni soko la bidhaa. Lakini sababu ya pili, Uchina pia ni wawekezaji wengi wanatamani kuwekeza China kwa sababu pale ukienda wafanyakazi wa kufanya kazi ni wengi, na ulipaji wa kipato ni yani human resource, yani rasilimali watu pale ni nyingi, na ni rahisi nafuu zaidi kuliko ukienda nchi za Ulaya. Kwa hiyo kiwanda ukifungua China, faida inakuwa ni kubwa zaidi kuliko utakapofungua Ulaya. Sasa kilichojadiliwa kikubwa Ufaransa ni hili jambo ni ushirikiano wa kibiashara, lakini pia alikuwa pale Ursula von der Leyen ambaye anakuwa ni rais wa Umoja wa Ulaya, alikuwepo pia pale. Na mada nyingine kubwa ni kuhusu vita vya Urusi ambayo tunaona nchi za Ulaya kwa ambao ni washirika wakubwa wa Marekani, ambao pia ni wanachama wanaotengeneza NATO ile. Wenyewe concern yao au wasiwasi wao mkubwa imekuwa ni ushiriki wa China kama ngao na support kubwa ya Urusi. Lakini China kwa upande wao wenyewe wanasema they are neutral, yani hawana upande pale katika, hawana side yoyote, wao wako neutral. Lakini tunajua kwamba China ndio anaye supply, nini supplier amechukua vitu vyote ambavyo Mrusi alitegemea vipate kwa wengine, lakini kwa sababu ya vikwazo havipati, China ndio ana supply. Tunaona mpango wa kiwanda cha silaha cha Urusi, anajenga makombora na nini, ilikuwa ni ngumu kuwezekana bila China kumuuzia electronic parts kama semiconductor na chips ambazo ni muhimu kwa ajili ya kutengenezea makombora hayo. Kwa hiyo hayo ndio yamechukua hatua, lakini kubwa zaidi likiwa hili la kibiashara, kama nilivyosema kwamba sasa tayari uchumi, kama alivyoongea yeye mwenyewe Macron, aliongea kwamba uchumi wao Ulaya inabidi waupambanie wenyewe, inabidi waupambanie wenyewe watu wa Ulaya kwa maslahi yao zaidi. Hiyo ilikuwa lugha, lakini unaangalia China kwa nini wameamua kwenda Ufaransa?
Hii nayo inaweza ikawa ina maana nyingine iliyojificha au maana ambayo ni ngumu kuiangalia kwa namna moja, kwamba wanatoka hapa wanaenda Ufaransa ni kama alama kwa sababu pia viongozi wa Ulaya baadhi wamekuwa wanavutana katika namna gani ya kuwekeza China, na kuna mgogoro mkubwa sana kati ya nchi za Ulaya na China wa bidhaa, kwa sababu China anatafuta soko la bidhaa zake za mbalimbali, hasa magari ya umeme, lakini zimekuwa zinapingwa sana nchi za Ulaya ikiongozwa na Marekani, ndio amekuwa anawapinga sana nchi za Ulaya kusapoti bidhaa za China, kwamba kama wewe mtu wa Ulaya nchi ya Ulaya utakaponunua bidhaa za China, moja kwa moja Marekani atakuzuia usinunue. Na kwa nini? Kwa sababu kubwa ambalo amekuwa analitumia Marekani, anasema kwamba wa China ni wezi wa data. Tunaona United States wamepitisha sheria ya kuifungia TikTok. Kwa hiyo anasema ni wezi wa data, na tunaona Huawei, kuanzia shida ya Huawei ambayo ilimkuta akawa kafungiwa baadhi ya nchi za Ulaya, lakini Uingereza wenyewe wakagoma, wakasema hapana, sisi tuna uhakika kwamba hili jambo haliko hivyo, tuna uhakika sisi hili jambo haliko hivyo, na Huawei hawana shida yoyote. Kwa nini waliangalia vile? Waliangalia wakasema hapa tuangalie maslahi yetu, kutaka kumridhisha United States kwa sababu ya vita vyake yeye na China itakuwa mbaya. Lakini utaangalia sasa hivi China ana soko kubwa sana la electric vehicles, magari ya umeme, na ukiangalia China tayari soko wana wazalishaji wengi na kampuni zao zimekuwa kiasi kwamba inabidi sasa zitafute na masoko sehemu nyingine. Tunaona wanataka wajenge kiwanda Hungary, tunaona wanataka wajenge wapi. Sasa wanapataje hili soko? Wanapata wapi soko la bidhaa zao? Wana bidhaa zao za ukija kwenye telecommunication, mawasiliano kama hivyo tumeongelea, Huawei amefanyiwa shida, wana simu wanazalisha na nini, wanahitaji na wenyewe masoko sehemu nyingine, na malalamiko yao yamekuwa ni kwamba sisi tunawapeni nyinyi kwetu, tunawapeni fursa kwetu, we give you opportunity, tunawapa fursa, lakini sisi kwenu hamtupi fursa kama sisi tunayowapa. Kwa hiyo ndo kumekuwa kuna kitu kama hicho, na majadiliano makubwa yalikuwa ni hayo, na kama nilivyosisitiza, kiini kwa upande wa China wao wamekopa wanataka soko lao, ndio maana Mr. Xi Jinping yupo kwenye hii safari ya kuhakikisha kwamba mambo ya kimasoko na Umoja wa Ulaya na kasawa, ndio maana amekutana na Emmanuel Macron, lakini pia na huyu Ursula von Leyen nchini Ufaransa. Kitu kingine tunaweza tukaangalia pia kwa nini aende kwa Macron, kwamba Macron tumemuona amekuwa ni kiongozi ambaye kwa sasa hivi unaweza wale viongozi ambao wana nguvu sana kwa upande wa Umoja wa Ulaya, lakini pia una uwezo ukaongea nao ni Macron. Kwa hiyo kuongea na Macron pia Marekani anaweza akashtuka akaona kwamba tayari huyu mtu ameanza Uchina ana uwezo pia wa kuongea na members wengine wa NATO. Lakini ukija kwa jambo jingine ametoka hapo anaenda Hungary. Hungary pia ni haya ya mashauriano ya kibiashara, hamna kingine. Ni haya haya mashauriano ya kibiashara kwa sababu tunaona, lakini unaweza ukashangaa Hungary. Hungary inaongozwa chini ya Waziri Mkuu Viktor Orban. Viktor Orban ndo waziri mkuu. Sasa kwa nini ameenda kuongea naye Viktor Orban? Tunajua Viktor Orban ni moja ya viongozi wachache sana wa NATO ambao hata tangu vita vya Russia vimeanza hawakukubali kuchukua ule upande kabisa wa isolation ya Mrusi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Mr. Xi Jinping ameona kwamba Hungary ni sehemu ambayo ninaweza nikaongea nao, lakini Hungary pia ni sehemu ambayo ni nzuri kwa uwekezaji. Tunaona tayari BYD, kiwanda cha magari cha China, kinataka kwa ajili ya kuweza kuishika Ulaya wafungue pale kiwanda pale cha kimkakati. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni muhimu kiasi gani Hungary. Kwa hiyo kama kiongozi wa nchi yeye anaenda pale kwa ajili ya kuweka mipango sawa na kuongea na huyu Viktor Orban, atakuwa anafanya haya mazungumzo kama nilivyosema, na yenyewe atakuwa ya siku mbili. Baada ya hapo atamalizia na Serbia ambayo inaongozwa na rais wake Aleksandar Vučić. Kwa hiyo hivyo ndo ambao inakuwa. Na mwisho pia Serbia ni wale wale ambao ni viongozi ambao rais wa China ameona kwamba una uwezo ukaongea nao, na kama nilivyosema kubwa pia kwao wameangalia zaidi kibiashara.
China imekuwa ikishutumiwa kutuma bidhaa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengenezea silaha, kwa mfano cruise missiles na vitu kama hivyo. Lakini Macron alipoulizwa nini ambacho wamezungumza miongoni mwao, alisema kwamba Xi alirudia tena commitment yake aliyoiweka mwaka jana. China ina control sana bidhaa ambazo inazituma nje Ambazo hazitumiki katika njia mojawapo ya kivita, military way. Unadhani hizi shutuma ni za kweli kwamba China imekuwa ikiexport bidhaa ambazo zinatumika Russia kwa ajili ya kuboresha silaha zao za kivita?
Sasa tunakuja tunaangalia katika safari ya Xi Jinping aliyoenda Urusi mwaka mmoja uliopita, walikumbatiana wakashikana mikono na Xi Jinping alisema kwamba rafiki yangu tunaenda, yani alimchukulia kama rafiki yake. Ni kauli kubwa sana kwa Uchina, na akasema rafiki yangu tunaenda kufanya mabadiliko ambayo hayajaonekana kwa miaka 100. Na hili ndo limekuwa linawapa wasiwasi viongozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, na wamekuwa sasa hivi wanatafuta ushahidi wa makampuni ambayo yanaweza yanauzia hizi chips. Kwa ndugu zetu kuzidi kuwaelezea zaidi, kombora lolote la masafa marefu ambalo kazi yake ni kupeleka kile kilipuzi, yani warhead, yani kichwa cha mlipuko, haliwezi kwenda kusafiri angani bila kuwa na ubongo, yani flight controller. Ubongo ina maana ili liweze kuongozwa kwa kupewa maelekezo kwamba sasa we kombora au kombora inabidi uende ukapige coordinates hizi. Sasa hivyo vitu ndo inasemekana kwamba Russia kwa sababu hana teknolojia, yeye bado hajafikia kuweza kutengeneza hizo semiconductor au hizo chips, yeye bado hajafikia huko, lakini mwenye uwezo ni China, yuko vizuri sana kwenye kutengeneza hizo, na ndio hizi wanalenga, wanasema kwamba wewe China ndo unayemsupplyia, hamna mwingine wa kumsupply, japokuwa njia nyingine ambayo China inasemekana, Russia inasemekana anatumia, ananunua hizo chips kwa sababu zinakuwa ziko kupitia kwa hao hao makampuni ya wazungu. Kuna ushahidi ya makampuni ya Europe na makampuni ya Marekani. Imesemekana ananunua pia kupitia hayo hayo makampuni, ila tu kuna mbinu amepata za kubypass sanctions, yani za kuvivuka hivyo vikwazo. Amezipata mbinu, na mbinu hiyo ananunua kupitia nchi ya Kazakhstan. Ni moja ya njia yake, na ndio maana baada ya vita imeonekana kwamba Kazakhstan wananunua vitu kuliko ule uwezo wao uliokuwa nini wa mwanzo. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wako Kazakhstan wanahusika pia katika nini, katika hii biashara ya hizi nini, hizo circuits, kwa sababu ni circuits ambazo kama nilivyosema kwamba zinapatikana kwa wingi hizo nchi za hizo nchi kama vile Europe, lakini kuna baadhi ya nchi unakuta za Europe, lakini Marekani pia anazo. Lakini pia chanzo kingine kikubwa ambacho sasa wao pia kukidhibiti ni ngumu ni China, kwamba ana uwezo wa kumpa kiasi chochote Marekani cha hivyo vitu ambao, I mean, cha kumpa Urusi cha hizo components anazo au hivyo vitu ambavyo anavihitaji. Kwa hiyo kwenye swali lako la msingi kwamba la je, ni kweli au sio kweli, nje ya macho ya wengi inaweza ikaonekana sio kweli, lakini kwa vielelezo vyote vilivyopo ni kweli kwamba China wanampa support Mrusi, lakini support haijapingwa sana, lakini kinachopingwa wenyewe wanachogombania au walichokitaka wao kwamba Mchina amuisolate Mrusi, yani asifanye naye biashara hizo, kwa sababu ukiangalia kama industry ya magari baada ya vitu walivyoondoka kampuni za Europe, sijui Mercedes Benz na kampuni nyingine kusema hatuuzi magari Urusi, tayari tunaona kampuni za Russia, za China zote ndo zinauza magari. Kampuni kama vile Great Wall Motors, wale ni kampuni kubwa sana, wana magari yao kama vile Haval na nini, wale tunaona sasa hivi wanafanya vizuri sana Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba biashara imekuwa kiasi gani. Kuna makampuni labda ya bidhaa za madawa na nini na nini, vyote hivyo wanaenda kukava ile nafasi aliyoiacha nani, aliyoiacha Europe. Kwa hiyo Europeans wao wanahitaji China, lakini China pia anahitaji pia Europe. Europe needs China as much as China needs Europe. Yani ni win-win, yani ni ushindi kwa wote. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna hii misuguano, lakini ukitaka ujue umuhimu wa China unaweza ukaona hawapishani. Yani walianza European, viongozi wa Umoja wa Ulaya walienda. Baada ya hapo Olaf Scholz akaenda, juzi alitoka yeye akaenda mara mbili, Macron kaenda, na sasa hivi sasa rais wa China anaona ngoja na mimi niende ili kuweka sawa na kuondoa hii mivutano ambayo inaendelea kwamba nyie mnachonifanyia kunizuia mimi bidhaa zangu, na mimi pia nitaweza kufanya hivyo. Kwa nini tusiwe tuna fair competition? Na wenyewe wanasema sisi hatuwezi kuruhusu magari yako kwa sababu kama Ujerumani ndo ana wasiwasi kwamba kwa sababu yana kampuni nyingi sana Volkswagen na nini zimeanza kutengeneza electric vehicles, anasema tukisema tukuruhusu wewe China u access soko letu uweze kuleta bidhaa zako, wewe utatuulia soko makampuni yetu. Umeona? Sasa anasema kwa nini nyinyi mnataka muuze kwangu mimi nisiuze kwenu? Umeona? Mbona labda Tesla anaruhusiwa kuuza kwenu?
Umeona? Kwa hiyo kumekuwa kuna hivyo. Kwa hiyo wamesema wataziwekea bidhaa za China na wanaziwekea tariff kubwa, yani ziwekee kodi kubwa sana ile kuweza kunanili. Kwa hiyo ndio hichi kitu anaenda kukiweka sawa. Kwa hiyo ni jambo la kukaa tusubiri na kuona vile litakavyokuwa linazidi kuendelea na tutazidi kujuzana zaidi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.